Yaani tumeshafanya show nyingi basi, yani licha ya hapa King Marathon.
Okay.
Uko si Spark si nini, same kwa hapa nishapiga sana.
Okay.
Yeah.
Utofauti mkubwa ambao umeuona kwenye nafasi ambayo umeipata hivi ni ipi na zile ambazo zimepita nyuma?
Mwanzo kidogo kwa sababu kutokana na kujitafuta nako. Kwa sababu nipo na mapro. Kwa mimi kwa kwangu kumekuwa ni kupo vizuri sana kutokana na mwanzo. Mwanzo nilikuwa nafanya issue mtaani, watu wanajua kimtaa, lakini mitandao bado kupo hawajanijua na watu bado hawajaanza kunijua, ila kutokana na sasa hivi na kitu ninachokifanya na naonyesha juhudi, ndio maana watu wamekuwa wananitambua.
Okay.
Yes.
Umekuwa ni miongoni mwa watu wadogo sana kwenye kundi lenu. Kitu gani ambacho unafanya ili uhakikishe watu wengine wanakuamini kwamba bwana mimi sio mdogo, mimi mkubwa?
Nidhamu. Basi.
Okay.
Yeah.
Lakini pia nataka kujua katika vitu ambavyo unafanya na kundi lako, kuna kitu gani ambacho ulishawahi kufanya siku alafu kazingua, lakini wewe mwenyewe haujakubali kwamba wanangu mimi hapa sijazingua?
Kama kwenye kutunga step, hiyo kitu inatokea kwa sababu kila mmoja atahitaji aingize lake. Kwa hiyo kikubwa ni kusikilizana tu, ndo kinachotakiwa, na kusikilizana ndo kunapojenga kitu. So yule kaongea lile, yule kaongea lile, kwa mtu hujenga kitu chochote.
Okay.
Kwa masikilizano, kuelewana ndo kila kitu.
Dogo Noma, kuna upande wa bebezi vipi? Bebe unaye?
No.
Mzee wangu. Yaani mitukio yote hii mwanangu, mnaambia bebe hauna?
Yeah.
Kwa nini? Au bado unasubiri? Bwana, mwambie kitu Chino usiku wa leo.
Kwa kweli hata nyinyi mnaona show ya leo iliyofanyika hapa, kwa kweli kimarathon zote nishawahi kufanya, lakini hichi kitu imekuwa kitu cha tofauti sana, kwa sababu kabla hata hatujaanza kupanda juu ya stage tumeanza kusikia baadhi ya mashabiki Chino Chino, wewe kitu inamotisha.
Okay. Okay. Kwa hiyo kaka yako alikuwa dancer lakini sasa hivi anaimba. Kwa upande wako vipi? Hiyo nafasi unaiona nawe baadaye unaweza kuwa mwanamuziki? Okay.
Naweza kwa sababu wanasema ile sijui niwekeje hapo hiyo kitu. Yeah.
Kuimba kumo lakini unaimba hip hop au bongo flava kawaida?
Kuimba kupo kawaida, kuimba piano.
Hem, tupe kidogo ka pesi kidogo. Rap, rap.
Hapa niwagusie tu kidogo. Kwa kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza.
Oh.
Kula nyama nyamaza, mtoto ntimtimu kumbe shule kilaza. Tumefungua kurasa ghafla amekuwa hadimu kasamaki ni kasa.
Oh.
Kula nyama nyamaza, mtoto ntimtimu kumbe shule kilaza. Tumefungua kurasa ghafla amekuwa hadimu kasamaki ni kasa. Oya dogo Noma amepagawa, dogo Noma amechachawa.
Oh yeah. Bora. Wewe unataka kuniambia Chino ajipange.
Hamna, siseme hivyo, ila kutangulia kwake ndio sisi nako
Okay.
kwa sababu kuna vitu vingi tunavyopitia kwake, kwa hiyo tunazingatia sana. Kwa hiyo kuimba kupo kama dance na dance nako kuimba nako kupo.
Okay. Step gani ambayo huwa wewe binafsi ukicheza una enjoy sana, yani zinapita lakini ikifika hii hapo mniache?
Mimi sina hiyo, sipendi kitu kimoja. Mimi napenda kuingiza vitu vingi ili niweze kujua.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi kila step unaocheza kwangu naona ni tamu. Huwezi kuniambia eti step hii nitacheza hii mbaya bwana. Sasa wewe utakaojifunza unatania, unazingua. Kwa hiyo kila kitu unachocheza mimi kwangu naona kipo, kwa sababu kama kwa sikipendi singekiingiza kwenye step zangu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kila ninachokicheza naona kipo.
Unaamini wewe ni dancer mkali kuliko madogo wengine ambao wana hustle huko mtaani? Kwa nini?
Sasa nikasema eti mimi ndesa mkali kuliko wengine, nazingua.
Okay.
Ila mimi nafanya kwa sababu ninachokifanya watu wanaona. Kwa mimi nazidi kuonyesha juhudi. Kwa hiyo mimi sina, ndio mimi sina mpinzani. Labda wadogo wengine watakwenda ataongea.
Mimi ukinyekea chuma tunaondoka.
Ah.
Yaani mimi ukinyekea chuma tunaondoka. Ila wewe tu kaniambia eti mtu fulani huyu mimi kidogo ananikimbiza, siwezi nikasema hivyo. Ukika chuma tunaondoka vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Kwa ndoto yako kubwa zaidi ni kuja kufanya mambo gani hapo baadaye?
Wangu kubwa, cha kwanza vitu ambavyo yani kwenye maisha yangu mimi nataka hapo baadaye nije kuwa na class, naona kama nje nini ma class nini.
Mfano mzuri Njonyigu anaendaga hivi, ana madarasa yake, unakuta Marekani na sehemu nyingine za nje, ndivyo kama vile.
Yeah. Kitu kama hicho nacho pia, kwa sababu naonyesha pia na pia nako natetea pia nchi yako ya Tanzania.
Ah.
Kwa sababu unajua madansa sometimes wanafikiana wao wenyewe kwa wenyewe. Ushaona?
Okay.
Kwa hiyo mimi nataka nifanye kitu ambacho kila mtu atapenda.
Okay.
Yeah.
Basi Bless, hebu onyeshe kitu hapo kidogo. Hata hivyo hivyo kavu kavu alafu tufunge. Onyeshe kitu kidogo hapo. We, we. We. Oh, bless sana Dogo Noma, bless sana. Kinyamwe sana.
Nakubali sana.
Poa poa. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, by the way ulikuwa ni Dogo Noma. Mmoja madogo ambao anafanya vizuri sana kwenye upande wa dancing hapa Tanzania. Alikuwa anafanya kile ambacho amekifanya, lakini bado anaendelea kukifanya katika ukubwa zaidi. Hii ni Manara TV, nyuma ya kamera mnyama mkali. Wanamuita CSB Graphic, ndio anafanya tuna shine. Mimi naitwa Janjiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Don't go anywhere. Manara TV, burudani ni nyingi sana, au sio? See you until next time. Wow.